Taarifa hiyo. Na Rais William Ruto alianza safari yake katika eneo la Pwani ambako alipiga kambi kwa siku 3 akiwashirikisha viongozi na wakazi pamoja na kukagua miradi mbalimbali. Rais pia alifanya mkutano wa mahojiano na wananchi wa Mombasa akijieleza kuhusu matukio ya hivi karibuni serikalini. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kutaja kundi lake la pili la makatibu wa baraza la mawaziri ambalo ni pamoja na aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, rais alipiga kambi katika eneo la pwani ya Kenya kwa ziara ya siku 3. Alhamisi jioni, Rais William Ruto alipokelewa kwa nderemo na wakazi wa Mombasa aliposimama Changamwe ili kutangamana nao. Kwa njia ambayo ilionekana kana kwamba rais anajikomboa, rais aliwashirikisha wakazi wa Mombasa katika kipindi cha maswali na majibu kuhusu ajenda yake ya bottom up, mkutano ambao ulibuniwa kumwezesha kutetea mradi wake na pia kuimarisha imani ya umma katika utawala wake.
Swali langu likwende kwako. Kuna kina mama ambao wako hapa mashinani na wamama hawa wamepitia changamoto nyingi sana hivi kwamba wanashindwa ku access government opportunities.
Ningekuuliza Mama Stella kwamba katika harakati za kina mama waweze kuelewa ya kwamba wako na nafasi ya asilimia 30 ya biashara za serikali.
Katika swali la kwa nini aliwarudisha kazini makatibu kadhaa wa baraza la mawaziri, Ruto alifichua kuwa makatibu hao hawakuwa na matatizo kazini na pia kuwa wanarejea kwa masharti mapya kabisa.
They have come back to cabinet on new terms. We may have been friends, we may have been acquaintances, we may have, but now this is different. We are going to work on the timelines the people of Kenya have given us. And some of the good gentlemen that I have and ladies that I have brought on board are people who have a proven track record. And many of them, Kenyans agree, have done a good job.
Katika ziara yake ya maendeleo, Rais Ruto alifungua rasmi jengo jipya la karo katika shule ya walemavu wa akili Pwani na kuweka jiwe la msingi la kituo cha Nyali cha elimu ya ufundi na ufundi stadi, kuashiria hatua kubwa katika maendeleo ya kielimu na kiuchumi katika eneo hilo.
Mbali na kujenga TVET hii, mbali na kujenga mashule, pia tumekubaliana ya kwamba tutajenga ICT hub katika kila ward hapa Nyali na Kenya mzima.
Chichi Josephine, TV47.